Nikiripoti kutokea maeneo ya Mlimani City, Seven Media ameweza kunifanya nifike hapa leo kwa sababu ya kitu kimoja tu. Nikukumbushe, leo ndo ile tarehe 8 June, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa wapenzi wa comedy. Nikwambie tu stand up comedy stage ya leo inaenda kushambuliwa na Ndaro Mjeshi Kikofia pamoja na Leonard. Sasa sijui mpaka sasa hivi wewe unamshabikia nani au upo upande upi? Upo kwa Leonard mzee wa mahesabu kukukotoa au upo kwa Ndaro Mjeshi Kikofia? Na nikwambie tu show ya leo stand up comedy hakutakuwa kuna kuchekesha peke yake. Kutakuwa kuna performance kutoka kwa wasanii record label tatu tofauti, WCB, Next Level na kule kwa Nandy. Nazungumzia Mac Voice, D Voice, Yami watashambulia stage ya leo ya stand up comedy kati ya michuano ya watu wawili wa comedy wakali. Sasa nataka nichukue time yako kwa ajili ya kwenda kukuonesha maandalizi ambayo yanaenda kufanyika huku ndani kwa ajili ya show ya usiku wa leo. Kama hujapata tiketi yako, unahisi kama una fail hivi, kwa sababu Seven Media kitu atakachoenda kukifanya leo kwenye upande wa comedy ni kikubwa sana. Nikukaribishe ndani. Kama nilivyokuambia, ukiingia hapa Mlimani City, kama utakuwa umechelewa labda tiketi au kupata kwenye mitandao kwa hata sehemu ambazo zilikuwa zinauzwa, basi hapo utakutana na bango limeandikwa Seven Media afu imeandikwa get your ticket here. Kwa hiyo masuala ya tiketi mlangoni bila shaka. Nikukaribishe ndani sasa. Kama nilivyokuambia haya ni maandalizi ambayo bado yanaendelea. Kama unavyoona hii hapa ndio itakuwa red carpet yetu. Ukiingia hapo utakutana na bango fulani hivi limeandikwa 7. Seven Media ndio amesimamia mchongo wa kuwakutanisha wakali hawa wawili, Ndaro Mjeshi Kikofia pamoja na Leonard. Nikwambie tu stand up comedy ya leo itaenda kuwa kitofauti sana. Na kuachana na comedy kutakuwa kuna show pia kutoka kwa D Voice, Mac Voice pamoja na Yami mtoto wa Nandy. Basi kuachana na Leonard na Ndaro pia kutakuwa kuna hawa hapa comedian wengine ambao wataweza kusindikiza shindano ile au mtanange huu wa leo utakaoenda kufanyika. Nikukaribishe ndani ili kuzidi kuona stage, watu watazidi kukaa wapi, viti vya watu wa kawaida kabisa. Au Brother Coy, habari yako mzee wangu mzima?
Mambo vipi?
Kama bwana, nafurahi kwanza kukutana na wewe hapa.
Kama kawa. Shwari.
Shwari. Hivi kama saizi hapo unakuwa unahusika na nini? Kwa sababu ni mambo ya Seven Media, mambo yani, ili kuzidi kuona stage, watu watazidi kukaa wapi, viti vya watu wa kawaida kabisa. Au Brother Coy, habari yako mzee wangu mzima?
Mambo vipi?
Kama bwana, nafurahi kwanza kukutana na wewe hapa.
Kama kawa. Shwari.
Shwari. Hivi kama saizi hapo unakuwa unahusika na nini? Kwa sababu ni mambo ya Seven Media, mambo ya Cheka Tu tena huko kuna kitu gani?
Mimi nimetembelea tu kuwaona Seven Media anafanya maajabu. Unajua mimi kwangu ni furaha kubwa sana kuona comedy inapata mileage kama hii hapa. Unajua Seven Media Baba Levo amejipanga eh? Amejipanga sana kiasi ya kwamba kuna vitu anafanya unamwona kama alikuwa kwenye game hili la event miaka mingi, kumbe ni event ya kwanza ya Seven Media. Kwa hiyo inatoa mwanga kwamba tuna miaka miwili mitatu tutakuwa tufanye tena event kwenye ukumbi, tutakuwa tunafanya nje huku matamasha makubwa kama mziki. Mziki unaona una event kubwa nyingi, kubwa nyingi. Kwa hiyo vivyo hivyo tunatamani kuona kwenye comedy kuna event kubwa nyingi. Kwa Seven Media anachokifanya ni kitu ambacho kwa kweli mimi nafurahi. Nikija hivi nafurahi kukiona.
Mimi mara ya kwanza nakumbuka Cheka Tu inaanza ilikuwa mambo ya Millennium Tower kule, ilikuwa Mlimani City kama expensive. Seven Media naona wameanzia Mlimani City. Una neno gani?
Wamekuta Mlimani City imeshaonekana sio expensive tena kwa sababu ya Cheka Tu. Cheka Tu wamefanya Mlimani City nyumbani. Ukiongelea habari ya Cheka Tu inafanyikia wapi? Ni Mlimani City kila mwezi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ile perception na mindset ya kwamba Mlimani City ni bei imeshaondoka kwa watu wengi sana ambao wanafanya events hizi. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba Seven Media kuanzia Mlimani City inatoa picha ya kwamba baada ya muda mfupi Seven Media hatahitaji Mlimani City tena, atahitaji sehemu kubwa zaidi ya Mlimani City. Sehemu kubwa ni wapi? Tunataka viwanja. Kwa hiyo ndo tunakoelekea. Ndio maana nasema mimi naona anachokifanya Seven Media ni kitu kizuri sana, na mimi kwangu ni furaha kubwa sana kuona Seven Media anaanza event ya kwanza, lakini anafanya mega event, yani big event ambayo watu wakija watashuhudia vitu vya ajabu.
Hivi kufanya event za comedy hizi maeneo kama Mlimani City au kuanzisha tu mambo ya stand up comedy, kufanya event kama hizi inakuwa ina changamoto, yani ni kazi ngumu sana.
Ni ngumu kama hujajizatiti kufanya hicho kitu. Ukimuuliza Baba Levo hapa atakwambia kabisa siioni faida, siwazi faida, ila nawaza mafanikio ya event yangu.
Ambao mafanikio ya event yake ndo technically anaweza akamletea faida, lakini akiwaza faida kabla hajafanya event, bajeti tu ya ukumbi ufanye chochote.
Sawa, kuna watu ambao uko nao unafanya nao kazi lakini kama wakajitenga wao wakina watu baki na vitu kama hivyo. Kwa nini tunaona upande wa Cheka Tu ku show back to back, lakini watu mashabiki ambao wanafuatilia pia watu baki wameweza kuja na maneno, mbona watu baki wamepotea na vitu kama hivyo? Unahisi labda kuna changamoto gani ambazo zinakuwa zina watu unaweza kuongea wewe ambao una experience na hivi vitu kwa watu labda wakaelewa?
Sasa kwa changamoto za watu baki, watafute watu baki. Sasa hivi tunaongelea Seven Media.
Unasema? Yes, bwana mimi niendelee tu na kukuonesha mazingira ya ndani. Nilikuwa napiga story na Coy. Coy ni moja ya waasisi wa hizi event za comedy na hapa ndani ndo mazingira jinsi yalivyo. Sasa watu wataweza kukaa huku kote, lakini nikukumbushe tu kunakuwa kuna viti vya mbele kabisa au unaweza nikaita masofa. Ehe, kisofa fulani hivi cha kishua ambacho hichi wanakuwa wamekaa watu maalum. Unakuta watu wawili au watu watano, watu sita. Basi nikukumbushe tu Diamond ni mtu mmoja wapo ambaye anaweza kuhudhuria siku ya leo, yani atahudhuria siku ya leo. Sasa nahisi mazingira haya Diamond ataweza kuja kukaa kabisa, na watu maarufu wengi tu wameweza kualikwa na wataweza kufika siku hii hapa leo. Nikukumbushe tu hii stage haitoshambuliwa na Ndaro na Leonard, pia Mark Voice, D Voice pamoja na msanii Yami kutokea kwa Nandi wataweza kufanya mambo yao hapo baadaye. Hapo nikwambie tu kama hujapata tiketi yako usijali, pale mlangoni pale kuna tiketi. Stage ndo kama hii na maandalizi ndio yapo kama hivi. Hapa ni maandalizi tu, na imani kwenye show baadaye utapata vitu vingi na vizuri zaidi. Ni kusii tu kaa na sisi 7 Media ili kuweza kujua nini kinachoendelea. Mimi naitwa Twitch kutoka hapa hapa 7 Media, behind the camera kumuita Bertram.